Ya, naweza kusema wajipange kama ilivyo kawaida, beki lazima ajipange siku zote kwa mchezaji yeyote yule, lakini ni kweli wanatakiwa kujipanga nani, hata kwangu pia.
Ndio. Jezi uliopewa ni jezi namba 7, labda ina maana yoyote ama tu umeichagua hiyo kama namba yako ya bahati?
Naweza kusema ndo namba yangu ya bahati kwa sababu kwenye national team yangu ni kwamba ndo jezi, yani kuanzia klabu ambayo nimeanzia nilikuwa nikivaa namba 7 nafanya vizuri. National team navaa namba 7 nafanya vizuri, so naweza kusema ndo jezi yangu ya bahati. Sijaivaa eti kwa sababu kuna mtu nashabikia navaa namba 7 wala ni kwamba ndo jezi yangu ya bahati.
Ndio, kwa misimu iliyopita Yanga haijafanya vizuri kama misimu mitatu, lakini sasa hivi imefanya vizuri na inaongoza ligi, lakini tatizo lao hawascore magoli mengi. Wewe umekuja, je, unawahakikishia nini wapenzi na wanachama wa Yanga?
Ya, ni kwamba kitu ambacho naweza kuwaahidi ni kuwapa tu furaha, kusema kwamba nitapigana kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba nimefunga mabao kama jinsi yani wana expect kutoka kwangu.
Ndio, umecheza ligi kubwa barani Afrika na pia ulienda Iraq. Lakini ligi kuu soka Tanzania bara baadhi ya nyota wamewahi kupita hapa na wakafeli. Unahisi wewe unaweza ukawa ni miongoni mwao kwa ukijiangalia mwenyewe uwezo wako?
Sidhani kwa sababu nimeshawahi kuwa na experience, nimecheza Kenya na ukizingatia mpira wa Kenya na Tanzania kuna different kubwa sana. Ni kwamba nimecheza Kenya Sofapaka, nimefanya vizuri, so sidhani kama hapa ndo nitakwama, na hata kama kukiwa ugumu fulani nitatafuta namna ya kuweza kujikwamua.
Fiston, baada ya kutua Yanga kulikuwa kuna taarifa kwamba kuna watu wameibuka kama mawakala wako wakilalamika kwamba hawajui chochote kwenda Yanga wewe, labda hili unalisemea vipi?
Ni kwamba ni kama nilivyozungumza hapo awali, au watakuwa ni matapeli, kwa sababu wewe utakuwa wakili gani hujui kwamba mchezaji yuko free, hujui mchezaji anazungumza na timu gani. Aya, kama ndio ungekuwa wakala wangu, si basi ungenipatishia timu. Ni kwamba kuna mawakala ambao nafanya nao kazi ni watu wa Egypt na tuna contract ya miaka 3, ni kwamba huu ni mwaka wa pili. Sasa sijui wao wametokea wapi na lini, kwa sababu wao wanadai kwamba sijui miezi 6, sijui ndio tumesaini nao kitu kama hicho. Sasa miezi 6 vipi wakati niko na mawakala ambao natumika nao, tuna mkataba miaka 3, saizi tumesha spend miaka 2 hivi. Umeona?
Electricity.
Yeah.
Yeah, wakati unacheza unasema mke wako amekumotivate kucheza au kupata mafanikio katika soka. Nataka nifahamu, je, kuja kwako Yanga kuna malengo ambayo mke wako amekuwekea, unahakikisha unayatimiza? Na kama yapo tuambie ni yapi?
Yeah, kitu ambacho nikikumbuka maneno yake ya mwisho kabla sijaondoka, ameniambia kwamba kama unavyojua hapa Burundi the way wanakuchukulia, the way watu wanakuheshimu, the way wanakujua, so hata ukienda kule vile vile we usibadilike, ni kwamba endelea kufight hivyo hivyo, wala kusikue ile kusema kwamba yani baada ya mambo ya mitandaoni na nini kuimbwa huku na kule, yani isinipe jeuri kusema kwamba mimi ndo Abdurazak na nini, natakiwa kutumika kama kawaida kama jinsi ninavyofanya kwenye national team. Na akaniambia kwamba anaamini kwamba kupitia Yanga naweza kutambulika zaidi na zaidi kwa sababu wako vizuri sana kwenye kupromote wachezaji.
La mwisho la kumalizia, labda una ujumbe gani kwa Simba, maanake ndio wapinzani wenu, watani wenu hawa?
Ya, ni kuambia kwamba kazi sio rahisi kama watakuwa nafikiria kwamba kazi ni rahisi, haitokuwa rahisi. Ni kwamba sisi tutapigana kadri ya uwezo wetu, yani ni bora tufie uwanjani, lakini tuhakikishe kwamba tusipoteze nafasi ya kwanza.
Wote wiki hii tunaanza semina za uelimishaji kwa makundi mbalimbali. Kwa hiyo tutaanza na Dar es Salaam. Kundi la kwanza litakuwa ni viongozi wote wa Yanga wa zamani. Tunaamini kwamba viongozi wote wa Yanga wa zamani wana mchango kwenye klabu. Kwa wote ambao bado wako hai, Tumeshawaarifu, tutawaita, watakuja klabuni. Wana haki ya kujua, sio kusikia kupitia vyombo vya habari. Wana haki ya kujua kutoka kwetu kwamba jamani, muundo mapendekezo ya katiba mpya ni haya, tumebadilisha kipengele hiki kuwa hiki kwa sababu ya hii, tupate maoni yao. Panga katikati ya mwezi wa tatu, kila kitu kitaenda sawa, tutaita mkutano mkuu baada ya kushapata mrejesho toka kwa wanachama na wapenzi nchi nzima.
Lakini miongoni mwa mambo ambayo wanahabari za michezo tumeshuhudia siku ya leo katika kambi hii ya kisasa kabisa ya Young Africans ni ubora miundombinu katika kambi hii ya Avic, viwanja vya mazoezi vyenye ubora, gym, swimming pool na miundombinu mingi ambayo kipekee tunaweza tukasema ni rafiki kwa mchezaji. Makamu mwenyekiti wa Young Africans Fred Lugano Mwakalebela amezungumza mambo mengi, lakini hakuacha kusifia ubora wa kijiji hiki cha Avic.
Nimelipokea kwa furaha kubwa kwa jinsi ambavyo waandishi wa habari wamejitokeza kwa wingi. Naweza nikasema umati huu uliokuja umetengeneza historia kubwa sana kwa upande wa klabu ya Young Africans, na pia sisi kama klabu ya Young Africans tunaona kwamba hili jambo tulivyolifikiria na tulivyolibuni basi kwa tunakwenda kwenye njia sahihi. Na kikubwa kama mnavyofahamu ni kwamba wakati mwingine katika ulimwengu wa media au katika ulimwengu wa social media kunakuwa na upotoshanaji, labda mtu kutoka mtu mmoja au mtu mwingine. Sasa hii imechukua nafasi ya kusema kwamba tukutane na waandishi wa habari, tutengeneze mahusiano mazuri, tutengeneze network, lakini pia tuweze tukatoa taarifa rasmi ya ukweli na ya uhakika kutoka kwenye the right person. Kwa kweli kambi naweza nikasema kwamba ni nzuri na ni nzuri sana, sio kwamba ni nzuri kidogo, ni nzuri sana. Kama unavyojua uongozi wetu sisi tuliamua tufanye mambo yafuatayo. Tuwalipe kwa wakati wachezaji wetu, walale sehemu nzuri, wale sehemu nzuri, wapate mishahara yao kwa wakati, wapate bonasi yao kwa wakati, wabakie na kazi moja ya kulipa deni la hayo ambayo sisi tunayafanya. Na tukawaambia kabisa kwamba msimu huu sisi jambo letu ni objectives zetu ni kuchukua makombe.
Miongoni mwa wadau mbalimbali wa michezo waliohudhuria tukio hili la leo ni wachezaji hawa wakongwe wa zamani wa Young Africans. Hapa tumsikie mchezaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans na timu ya taifa Tanzania Sande Manara maarufu kama Kompyuta alizungumza yafuatayo.
Mi nafikiri ni wazo zuri sana kwa sababu ni swala la kubadilishana mawazo, ndio the whole meaning hapa ni kwamba tunapokutana katika media kama hizi watu wanapata habari, kuuliza na kupata kujua bwana kitu gani kinatukwaza. Nafikiri ni jambo la ustaarabu wa hali ya juu. Hata mimi ili jambo sikuwa nalo akilini, lakini nimekuja kuligundua kama ni kitu kizuri sana, kwa sababu kuna ile yani mambo mengine watu hawajui. Leo wana nafasi ya kuzungumza, kujadiliana na hata kukosoana, lakini kwa nia maana ya kujenga.
Lakini kipaza sauti cha mahakama ya michezo ya Wasafi FM kilimtafuta nyota wa kimataifa wa Burundi Fiston Abdulrazak ambaye amesajiliwa siku za hivi karibuni kujiunga na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara Young Africans. Anasemaje mara baada ya kuwasili katika kikosi hiki cha wananchi?
Kwanza na furaha kujiunga pamoja na wananchi, so najisikia furaha sana ukitazama hata mapokezi walivyoni surprise, like sikuwa na expect kwamba itakuwa kama vile, so nimefurahi zaidi. Ongea na kila mtu like tunatania hivyo, yani tuna na enjoy kuwa nao, alafu isitoshe wengi tunaongea lugha moja ya Kiswahili nini, so kama kule Uarabuni sometimes Kiarabu, so unajiona kwamba mgeni mgeni fulani vile, so hapa nahisi kama niko nyumbani tu yani.
Niseme tu hivyo ndivyo mambo yalivyojiri hapa Avic Town Kigamboni, ambapo ndipo maskani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Mimi ni mwanamichezo wako Pass Master Jacob Kasanga wa Sports Court Wasafi FM.
Na hivyo ndivyo ambavyo imekamilika Young Africans Media Day. Ha? Yes, wanahabari wakionekana kwa asilimia kubwa kuridhika na yale waliokuwa wakiyataraji.